Ati Mwea mnasemaje? Harambee! Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Basi leo ni leo, msema kesho ni leo. Nimefika hapa Mwea nikiwa na viongozi wa kitaifa akiwemo kazini wetu Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, akiwemo mtoto wa Ingo Mheshimiwa Eugene Wamalwa, akiwemo mtoto wetu wa hapa Mbeere Mheshimiwa Justin Bedan Muturi, akiwemo mama wetu Ngatha wa Kirinyaga na warorere wetu Martha Wangari Karua. Mumewapokea? Nyumba itu, andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, mũrĩ o kuo nyũmba no mwĩyũmĩrĩirie ona twahatĩrĩrio nĩ Kasongo, ona oraga Gen Z, ona athũkagia gĩthomo, agathũkia mũcere na mathibitarĩ, aumĩrie kana ndakaumĩrie. Andũ a Mwea, ndoka ndĩnyihĩtie mũno, ngoro yakwa ĩinamĩte gũcunga mũhera tondũ ma nĩ ndamũreheire Kasongo katiguo matiamenyaga yarĩ mbũri yarĩ ngarĩ ĩhumbĩte rũa rwake okire na kĩrĩkanĩro agĩtũhenia. Nĩ mwanjohera, nĩ mwandekera. Gwĩka mahĩtia ti ũru, ũru nĩ gwĩka atĩa? Mahĩtia macio nĩ tũkũrũnga nĩguo Kasongo ainũke nĩguo. O niĩ Rigathi wa Gachagua mahĩtia makwa nĩ maingĩ ta njohi ya mũtu, no nĩ ndarehire MP wĩtagwo Mary Maingĩ. Mai njoherai, ndiamenyaga, ndoĩ nĩ mũndũ mwega. Nĩ mũsaliti si mũsaliti? Ni one term si one term? Wangapi wanasema Mary Maingĩ ni one term, one term, one term, one term? Mary Maingĩ aende asiende? Aende asiende? Aende asiende? Ni msaliti si msaliti? Sasa watu ya Mwea, mumehama chama cha UDA, mumehama mukaingia chama gani? Mukaingia chama gani? Nikisema DCP mnasema sikiza ground. DCP, DCP, nyinyi ni watu ya DCP, mumehama kwa UDA. Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP. Harambee! Harambee! Mnataka kusikia kazi ni wetu. Kuzo, kuzo wetu. Unajua William Ruto alitaka kupanga 40 versus 1, atenge sisi kama jamii tukae peke yetu. Nikamtafuta kazi ni wetu, tukasema Wakamba sasa ni Mount Kenya South. Kwa hivyo sisi na Wakamba ni kitu kimoja, sisi na Wakamba ni kitu kimoja. Mnafurahia huyu kiongozi? Mnampenda? Asimame na sisi, akae na sisi. Wangapi wanasema Kalonzo Musyoka akae na sisi? Kiongozi.
Thank you. Ehe. Mwea hoye. Siagine hoye. Mnaweza na mimi mkanipa Wiper. Wiper. Nikisema Wiper sema komboa Kenya. Wiper. Wiper. Kalonzo. Harambee.
Wangapi wanasema one term, one term, one term, one term? Sasa mimi nimeshangaa, Wakenya wameamua, wameshinda, wamesema wamevumilia umaskini ya kutosha, wamevumilia mauaji ya kutosha, wanataka Gen Z wasiuawe tena. Na sisi tuko mstari wa mbele kusema mauaji Kenya hatuwezi kukubali, na ndio sasa tukaamua hakuna mtu atadhubutu tena kutenganisha jamii ya Wakamba na Wakikuyu, ni kitu kimoja. Wangapi wanakubali hiyo? Kwa hivyo unajua wale anaishi hapa Karaba, wale wako hata Makima, hapa Gategi, wale wako Embu, wale wako Kirinyaga, ni kitu kimoja, si ni kweli? Na nyinyi wote ni walimaji, wakulima mpunga ama mchele. Ruto huyu ameharibu bei ya mchele, ni kweli si kweli? Uhuru akajaribu wakati ule kuleta maji kutoka Thiba Dam, lakini maji haijaingia vizuri. Tulishirikiana wakati wa mimi na Kibaki na serikali ya Japan kuimarisha ukulima wa mpunga ama mchele, lakini Ruto ameharibu kila kitu. Sasa hivi amepatia marafiki zake kandarasi walete 255 million metric tons ya mchele kwa bei rahisi, ili kuharibu bei ya wakulima wale ambao wanafanya kila juhudi hapa kuimarisha kilimo, na nyinyi mnalisha Kenya yetu na mchele ama mpunga. Kwa hivyo Ruto, kwa sababu hii na sababu zile zingine, ameharibu uchumi wa Kenya, na mtu ambaye anaharibu uchumi wa Kenya anafanywa vile watu wa Ushelisheli wamefanya leo. Nchi ya Seychelles leo hii tukiwa hapa, wamemwambia rais wao kule one term, ametolewa. Juzi watu wa Malawi wakamwambia rais wao Chakwera one term. Nyinyi hapa Mwea na Kenya hii tunasemaje? Harambee! Harambee! Walijaribu kuumiza Riggy G, na mimi namshukuru dada yetu Martha Karua na Riggy G na JB Muturi kwa kuunganisha watu wetu. Na mimi niko hapa, juzi tulikuwa na mkutano maalum wa Wiper Patriotic Front, ndio hata tukapindua jina kutoka Wiper Democratic Movement to Wiper Patriotic Front. Mimi nikapatiwa bendera ya kuteleka Kasongo nyumbani. Je, mtaniunga mkono? Wangapi wanaweza kuniunga mkono jameni? Hata hivyo, ikiwa ni ndugu yangu Riggy G ananiambia Kasongo atakimbizwa kama mtu ameiba baiskeli. Ikiwa ni Riggy G tutamuunga mkono. Ikiwa ni dada yangu wa mapacha, Martha Wangari Karua, tutamuunga mkono. Ikiwa ni ndugu yangu mtoto wa Ingo Eugene Wamalwa, tutamuunga mkono. Kwa hivyo tushikamane sisi zote, ili nia ni moja, nia ni moja, nia ni kuhakikisha tunakomboa nchi yetu. Hatutaki serikali ambayo haizingatii sheria. Mimi nilikuwa makamu wa Kibaki, mnakumbuka hiyo? Wangapi wanakumbuka? Unajua tuliungana na Kibaki baada ya nchi kuungua. Safari hii nikasema nitaungana na Riggy G ili nchi isiungue. Si namna hiyo? Kwa hivyo nasema hapa mshikamaneni, jamii zote hapa ambao mnaishi hapa, Wakamba, Wakikuyu, Wakirinyaga, Waembu, Wambere, muwe kitu kimoja. Si namna hiyo? Wangapi Gen Z hapa? Gen Z? Unajua Ruto alisema, Ruto akiwa amri jeshi wa Kenya alitoa amri kwamba vijana wakifanya maandamano na ni haki yao ya kikatiba wapigwe risasi miguu. Na mimi natoa amri, Sisi tutapiga Ruto risasi. Wangapi wako tayari kumpiga risasi? Lakini risasi yetu Ruto tunampiga risasi kwa debe. Wangapi wako tayari kumpeleka kwa hiyo debe? Risasi moja, risasi moja, ili asije akathubutu mara nyingine. Yeye ameapa kutetea katiba ya Kenya. Katiba ya Kenya imruhusu Ruto kusema watoto wapigwe risasi. Kwa hivyo zote tumeamua risasi itakuwa moja, one touch kwa debe. Ruto awe one, awe one. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you. Niko na dada wetu, kiongozi wetu, Martha Wangari Karua.
Halo, mambo sio poa, ni one time. Mambo mambo, akia Ngai nĩ nyuĩ mwĩiyũra kĩbaro ndagĩka ĩmwe. Nĩ ndamwĩtigĩra andũ a Wamumu mũkĩiyũra rita. Nĩ wega mũno nĩ ũrĩa mwaumĩra, na tondũ ndĩkwaria mũno ndathikĩrĩrĩ mbi ũthikĩrĩrie bwaĩnĩ. Ndĩkwaria mũno no ndĩramwĩra mambo ni tũnyitanĩre na mũrũ wa maitũ Riggy G, Kalonzo Wamalwa Muturi na arĩa angĩ mateaba, mumenyage tũtikũrekania. Nĩ mũkwenda tũnyitane? Nĩ mũgũtũnyita mbaru? Nĩ mũkwenda tũcokie mũndũ ũyũ ũte mwega? Kasongo wapi? Kasongo wapi? One term. Turege kũrũithanua. Halo, halo, asanti sana. Tigwaina wega, twĩ mũciĩ no tũrĩũka rĩngĩ na maũndũ manyu mothe nĩ tũkũrora twĩ vamwe. Mwĩ njĩra ĩno mũtingĩbĩtia, nĩ twarĩkanĩra ũgu. Na we ũtekũmenyaga kĩama kĩa Maathai nĩ kĩabakirwe rangi, rĩu gĩtagwo People's Liberation Party kana PLP. Ndauga PLP mũkauga tuungane tujikomboe. PLP, PLP. Ni kweli tutajikomboa tukiweka umoja wetu. Tigwai wega andũ aitũ.
Thank you my sister. Tunakutakia mema Kiririmbi. Tuko na Mheshimiwa Eugene Wamalwa.
Na kuna mwingine hapa amesema ati apigwe risasi ya kifua. Hapana, tumesema tumpe risasi kwa debe ya kura, sawa sawa. Hapa Gen Z mupo, sawa sawa. Zile risasi alilima vijana hapa na Kenya nzima, kule kwa debe ndio tutamjibu aende wapi? Nyumbani. Mmeamua? Sisi tulikuja hapa tukiwa na Uhuru Kenyatta tukajenga damu ya Thiba. Tangu jamaa achukue miaka 3 hajasambaza maji ya Thiba ifikie wakulima. Kweli si kweli? Pale tuliwaachia hajafanya hata kitu kimoja. Pale tulijenga barabara ya dual carriage kutoka Kenol kwenda kule Sagana, hajaongeza hata kilomita 1. Badala arudishe asante kwenu mliompigia kura, amepiga Riggy G teke. Wanasema asante ya punda ni nini? Riggy G akipigwa teke, si ninyi mmepigwa teke? Huyu mtu aende asiende jamani? Wangapi umesema aende? Na mtu asiwaambie haiwezekani. Inawezekana rais aende nyumbani one term. Tuko pamoja?
Asante.
Asante, Mungu awabariki.
Tuko na mtoto wetu hapa mbele, the Honorable Justin Bedan Muturi.
Andũ acio angĩ nĩ geithiai. Harambee! Harambee! Kwa sababu tumepewa mambo yote, na mi naona nyinyi tayari ni kama kwaya, mmajua hiyo maneno kwamba Kasongo ni nini? Kasongo ni nini?
Sasa sisi vile tunataka kuhakikishia, vile mmeona tumefika hapa tukiwa na Riggy G, tukiwa na Martha Karua, tukiwa na Kalonzo, tukiwa na Eugene, na tena kwa hii mlima tukiwa na ndugu yetu Linturi, tunataka sisi tusafiri safari moja vile tulifanya 2022. Na ndugu yangu amesema kufanya kosa si kosa. Makosa nifanya nini? Kana teguo? Twine twauga nĩ twabĩthire ũndũ wa kũmũtwara gwa Kasongo. No kutwa mũtware gwa Kasongo, bwana mwesha okira ukora na kĩrĩkanĩro. Ate Ngai nĩ mwega, Mwathani agocwo, akinaga nyĩmbo ciitũ cio nginya tũgĩciria mũno nĩ wetũ. Kumbe aĩ ngarĩ kĩbubĩtwe ĩbubĩtwe ruro rwa ng'ondu. Rĩu nĩ tũkuga atĩrĩrĩ, tondũ avenirie andũ othe nginya kanitha kũu nĩ twauma, tondũ bena itũmi na mwerwa mundu e president ũkuga ciana irathwe, mundu e president ate thukuru kayite kuvingwa na gutina mbeca cia kuthomithia ciana, mundu ucio kienda gukorwo e muciĩ. Kwa hivyo ndio tunasema Kasongo lazima kuwe harambee na mombo yale ni Ngai muno. Turaenda my brother Riggy G na enge embu igoro. Ningwenda guku momboere tuboere Ngai muno kuria twina njambe kuu uguo etagwa Newton Karish mwana wa Mumbere aria mwena arata kuku na kuu uguo mumere turenda kura ya Karish tondu turenda kuonia William Ruto hii mlima yeye ni mgeni na tunakuja uguo. Kwa hivyo mtoto yetu ya hii upinzani ya kwanza akuwe Newton Karish. Harambee! Harambee! Painie mukagira kwa muthenya muthenya boguo.
Asante.
Asante sana.
Haya, saa ile wabunge wenu walitusaliti, nĩndatigirwo na njamba cigana ũna gũkũ Kĩrĩnyaga. Kairĩtu gakwa, my daughter, kairĩtu karĩ ũrũme, karũgamĩrĩra Kĩrĩnyaga, gaceri gaitũ.
Harambee! Harambee! Watu wa Shagine ni nyinyi mmetokea hivi. Hapa ni wapi? Huyu ni nani? Mnasema ni one term. Ataenda one term. Tunasema one term manake amezorotesha sekta ya elimu. Tunasema one term manake amezorotesha uchumi. Tunasema one term manake ameua vijana wa Gen Z, na wale ambao wamebaki akakusanya akawapeleka Kahawa Law Court ili waweze kuchajiwa na terrorism. Na nataka niambie rais ya kwamba hiyo koti ya terrorism, wale ambao wamefund hiyo koti ni the USA government and the British government, na hiyo koti haikuwa ya kutumika kuhakikisha kwamba vijana wetu wanakandamizwa. Ngerekereria andũ aitũ, ndĩrenda kũmwĩra na ndĩrenda tũhorere getha tũthikanĩrĩrie. Kampeni cia 2027 nĩ iroka. Ndĩrarĩ kũrĩa America, ndĩratũmĩtwo nĩ Riggy G. Ndĩrathiĩ Texas, maranjĩra nĩ one term. Ndĩrathiĩ Seattle, maranjĩra nĩ one term. Ndĩrathiĩ Delaware, maranjĩra nĩ one term. Ndĩrathiĩ Boston, maranjĩra nĩ one term. Marandũma ndĩmũrie atĩrĩrĩ, inyuĩ nĩ mũgetĩkĩra kũgũrwo? Nĩ mũgetĩkĩra kwendia kura cianyu? Mũtigetĩkĩra? Mũndũ wothe wĩna Kasongo thaa ici, mũndũ wothe wĩna Kasongo thaa ici, ũcio nĩ mwendia na mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ, kana nĩ atĩa? Nĩ ũndũ makĩria kũrĩa inyuĩ nĩ kũhinyĩrĩrĩka mũrahinyĩrĩrĩka. Hĩndĩ ĩrĩa thibitarĩ citũ itarĩ na ndawa, mo nĩ gũkena marakena makĩhang'ĩra nda ciao. Hĩndĩ ĩrĩa barabara citũ itarĩ thondeke, nĩ nda ciao marahang'ĩra. Na nĩ tũĩ metereire moke makehitha na ciama iria ingĩ ciĩ gũkũ. No mũkunyanĩri wothe wa rũrĩrĩ onake nĩ kĩ? Onake nĩ kĩ? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, Twina njamba, njamba ya Kirinyaga, njamba ndĩhokete ĩtangĩendia rũrĩrĩ, ĩrĩa ĩgũtongoria Kirinyaga, Senator Kamau Murango.
Ciagine nĩ inyuĩ mumĩrĩte na wendo akia Ngai tũtikamũtiga. Ũndũ wa mbere nyambe njuge Riggy G nĩ weka wega nĩ gũka gũkũ kũndũ kũrĩa gũtũraga gũte maĩ ma kũnyua gũte barabara kana tiguo? Maisha ni haya, maendeleo ni ndoto si ndoto. Riggy G nĩ weka wega gũka rĩrĩa mũcere tũrarira thirikari nĩ yatũthengeire tũtĩriragira mũcere. Maisha ni mbaya si Riggy G nĩ weka wega nĩ gũka ciagi-inĩ kũrĩa tũcindanaga na kĩndũ gĩgwĩtwo irumbwa, tũgacindana na nyoni tũtena ũteithio tũrena. Nĩweka wega nĩketha ũmenye Kemuri ĩrĩa yekereirwo mbia nĩ yarutirwo nĩ thirikari ya Kasongo nĩketha matũreithie thĩna kana tiguo? Maisha ni mbaya si mbaya, maendeleo ni ndoto si ndoto. Maisha ni mbaya si mbaya, maendeleo ni ndoto si ndoto. Na ngĩrĩkĩrĩria njarie banina Kithweli, nataka niseme ya kwamba ni vizuri kesi ya nyani huishia shambani. Shamba letu zote itakuwa ni mwaka wa 2027. Hapo ndo tutaenda tudilo na Kasongo na watu wake, si ndio?
Lori moja peke yake hapa Siagine. Kasongo amepangana na gavana wangu ya mwisho nasikia Kasongo ameambia Waiguru ambaye amekataa kutengeneza barabara, kuleta maji, asimame kiti ya senator. Nyinyi watu wa Siagine mnataka nisimame senator? Tupambane na Waiguru. Mkiniangalia Waiguru ataniweza. Dawa ya Waiguru ni Mathenge. Mungu awabariki na tuko pamoja na Riggy G na timu yake.
Tuko na wakili Ndegwa Njiru atuibie wimbo moja. Patia Ndegwa Njiru microphone hapo. Where is the other microphone? Where is the second microphone nyinyi? Wewe watu wa media. Where is the second microphone? Ile ilikuwa pale na JB. Wewe. Where is the second microphone? Eh? Iko hapa. Haya, wewe ngoja Njiru utakuja pande hii. Haya, wacha tuko na Cleophas Malala, Deputy Party Leader wa chama cha DCP.
Mwea oye! Kule Kakamega sisi tunasema Ruto ni one term. Hapa Mwea mnasemaje? Nani aliua Gen Z? Nani mwizi? Aende asiende? Sisi tumeamua yule mtu ambaye ameleta mchele mingi kutoka kule nje imekuja kuharibu mchele ya Mwea ni William Samoei Ruto. Sisi tunasema hivi, kwa sababu huyu jamaa ametukosea, mimi nawaomba tafadhali, nyinyi watu wa mlima msikubali kugawanishwa. Wanataka kuwagawanisha ndio wamalize huyu Riggy G nguvu. Mutapatia Riggy G nguvu? Mwisho, niko na swali. Leo hii wakiita kura wasimamishe hapa Riggy G na William Ruto, mutapatia nani kura? Mutapatia nani? Swali ya pili, leo hii wakiweka hapa Kalonzo Musyoka na William Ruto, mutapatia nani kura? Na swali ya mwisho, ukienda hapa kwa polling station, kwa bahati mbaya upate sura ya William Ruto na kondoo, mutapatia nani kura? Ati mutapatia nani? Hebu tuone watu wa kondoo, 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 kondoo. Asanteni sana.
Haya, Senator wa Kiambu, Mheshimiwa Karungo wa
Hey, hey.
Wamumu hoye! Wamumu hoye! Nenywe, tumeambiwa 2027 kuna mtu tunapiga na ballot, si ndio? Tunaambia Kasongo atajua sisi ni matop shota, top shota, top shota. Si mambo ndio hayo? Mimi niko na jambo moja tu. Sasa hivi Kasongo amepanic na ameanza kutuma watu wetu wa mlima kukuja kututawanyisha. Ametuma kijana mmoja kutoka kule Kiambu, ameanza kukuja kupatia Riggy G masharti. Anaambia Riggy G ati lazima uongee na Waiguru, ati lazima uongee na Karinda. Wewe Moses Kuria, wewe tunakuona. Huyu Riggy G sio kupewa masharti. Si mambo ndio hayo? Kasongo ndio wa kupewa masharti. Na nawaambia wasome Biblia Matthew 5 verse 24. Kabla hujakuja katika DCP, kabla hujakuja kwa Riggy G, enda kwanza watu wako wakukubali. Enda kwanza watu wakukubali. Si mambo ndio hayo? Tunawaambia wasije kupatia Riggy G masharti. Riggy G sio muosho umoja. Kama watu hawakutaki, hawakutaki. Yule mtu wa kupewa masharti ni Kasongo. Yeye huyo anapatia Riggy G masharti. Vijana wakiuawa alipatia Kasongo masharti. SHA isipofanya kazi anapatia Kasongo masharti. Pesa isipofika shule amepatia Kasongo masharti. Tumwambie tunakuonea 18 wewe. Tunakuonea 18. Na kabla hujaongea na Riggy G, wewe ni mpigaji kura Kiambu, kuja uongee na mimi kwanza. Mimi ndo seneta wa Kiambu. Top shota, top shota, top shota, top shota, top shota. Ya mwisho, si tusome habari uria ndathomaga Kameme, tuthome mohoro uria ndathikĩrĩria gũkũ, ũrĩa wothe mwauga nĩ mohoro kuma wa Mumu ũgĩthomerwo nĩ niĩ Karũngo wa Thang'wa. Aikari a wa Mumu na Kirinyaga yothe ũmũthĩ nĩ mauga nĩ marĩkia na mũmbunge wao Mary. Oro kahinda-inĩ kau nĩ mera mũmbunge wa tene wa Gatũndũ Moses Kuria atige kũhe Riggy G masharti. Oro kahinda-inĩ kau nĩ maiga mũndũ wothe ũkũingĩra thĩinĩ wa Mount Kenya no nginya akamba kwaria na Rigathĩ wa Gachagua. Tumalize tusimalize? Tumalize tusimalize? Oro kahinda-inĩ kau nĩ mera gavana wao atigane na Rigathĩ wa Gachagua, sababu tunajua upande gani. Harambee! Ya mwisho kabisa, ya mwisho kabisa. Unajua nimesikia kule State House, amesikia huyo mtu, hiyo Kasongo huyo. Amesikia hata tumefika Kirinyaga, sasa amekaa chini anaangalia TV. Anakula mahindi. Sasa nataka tumuongeleshe ndio hiyo mahindi itesti marenge, si ndio? Na anaangalia TV na mtu wa TV ndio hule. Tuangalie huyu mtu wa TV. Wewe Kasongo wewe. Wewe Kasongo wewe, tutakupeleka nyumbani 2027 na Rigathi Gachagua as our presidential candidate. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Mimi naomba harambee. Waheshimiwa, tafadhali mjue tuko na mikutano ingine mbele. So nikikupatia useme jambo pahali umetoka. Mheshimiwa Jane Kihara, because we have two other meetings ahead. Mheshimiwa Jane Kihara, makofi.
Siagini hai! Hai! Harambee! Munafurahi? Nimukenete? Ni kuona Riggy G na timu yake. Tuambie Kasongo, safari hii tumekuonea kwa mbali. Ile bunge tuko, kwanza alidanganya wabunge wa Mount Kenya. Akaambia hao wa impeach Rigathi
Na hata ODM walisema hawata sign impeachment kama Wakikuyu ama watu wa Mount Kenya hawajasign. Wakalenjin wakasema hivyo hivyo. Kwa hivyo Riggy G alitolewa na wabunge wa hapa Mlimani. Mnawaambiaje hao wabunge walimtoa? Mnawaambiaje?
Asante, thank you.
Vijana mliuawa na Ruto. Gen Z mpo? Mpo? Maisha yenu ni ya pesa ngapi ili aseme atalipa mioyo ile aliua?
Thank you, mheshimiwa.
Muniambie maisha ni ya pesa ngapi? Harambee!
Asante.
Tuko nyuma ya Rigathi. Hebu nionyeshe watu wale tuko nyuma ya Rigathi, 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 Rigathi.
Asante, thank you. Tuko na Mheshimiwa Jessica Mbalu kutoka Kibwezi, pande ya Makueni. I'll have the sitting members to say one one, then I give aspirants ya Mwea.
Aya, aya. Harambee! Harambee! Mimi ndio Jessica Mbalu, mbunge wa Kibwezi constituency, Makueni County. Leo tumekuja hapa kusikiza ground. Tumekuja na rafiki yetu Gachagua na Kalonzo Musyoka na wale principals wengine. Tumekuja kusema hapa Mwakamba meova mweova ii kwa nenga iwaipa kai mwingi vitao. Sisi tumekuja kufungana kabisa. We tuko tight kabisa na Gachagua. Leo ndo ametulead hapa. Juzi amekuwa kwetu, karibu amie huko. Nenyu nienda mwese kula Kambala mweva. Nimetoka kanisa pale, kumbe mkiongea Kikuyu nasikia kila kitu. Na tumeambiwa tusiuziwe uoga. Mimi kwanza siusiagwi uoga. Sawa sawa. Gen Z mpo? Gen Z mpo? Mwalikuja pale bunge na tukaanza kusema occupy. Ningewauliza muende muoccupy IEBC. Sawa sawa. Muchukue kura, mujiandikishe ndio tujikomboe.
Asante mheshimiwa, thank you.
Asanteni.
Aya, Mheshimiwa Mukurweini, please just say harambee peke yake. Mi naomba waheshimiwa tukaongee mbele, mkikubali. Kaguchia.
Harambee! Harambee! Tumeambia Kasongo hakuna kuleta rice ama mchele hapa Kenya, kwa sababu mchele ni kazi yetu hapa Mwea, atuachie hiyo biashara. Na tunasema inaonekana mene mene tekeli, wakati wako umeisha. Ukikatalia State House, huyu Kaguchia atakuja akugushie kutoka State House.
Asante, thank you. Haya, Mheshimiwa wa Kigumo Munyoro, same speed. Hiyo Kaguchia ameweka good record.
Asante. Harambee! Harambee! Mi nasema hivi, tuliona Ruto wakishikana na Gideon. Hiyo ni unity of the country. Nataka kumuuliza, saa ile watu wa mlima wanakuja hapa wanashikana wote, lazima atuheshimu. Sisi si wa kabila, sisi tunashikana kama vile wao wanashikana. Na hii kura yetu ndiyo ilimuingiza kwa hiyo kiti, na hii kura yetu ndiyo itamtoa kwa hiyo kiti. Harambee!
Asante.
Harambee!
Thank you. Haya, Mheshimiwa wa Starehe, Mheshimiwa Mwago, haraka haraka.
Mwea oye! Mwea oye! Vijana fire! Vijana fire! Mko tayari tume Kasongo nyumbani? Sasa mfanye hivi, uchukue ID yako, uchukue voters card yako, hiyo ndo bunduki yako na risasi yako. Riggy G akituambie fire, tunafanyaje vijana fire? Vijana fire! Asanteni sana.
Haya, Mheshimiwa Major Donk na MCA wa area kuwe tayari.
Harambee! Mwe mnakuwa namna hiyo. Chama ni gani? Siwasikii, chama ni gani? Kiongozi ni nani? Kiongozi ni nani? Hata kule kwetu Nairobi tunasema chama ni DCP na tunasema kiongozi ni Rigathi Gachagua.
Asante. Tuko na MC Wakili Ndegwa Njiru wetu ibie wimbo moja.
Ate Ngai mwega we mutangĩri wa ita, mwamũkĩri magongona ma andũ airũ, Ngai ũrĩ mbere tũtingĩhotwo nĩ thũ, Mwene Nyaga twakuo atĩ twakũhoya tũkonana twĩ ithuothe, kuma Ngong'u nginya karĩ matũra, ĩndĩ ĩyo kĩeha nĩ gĩgathira, njamba cia ita na aciari aitũ. Harambee! Harambee! Kasongo ni mwizi, sio mwizi? Ni mkora, sio mkora? Ni muuaji, sio muuaji? Ni mfisadi, sio mfisadi? Sasa mara ya mwisho, ukipatiwa huyu Rigathi Gachagua na upatiwe Kasongo, utachagua nani? Utachagua nani? Ukipatiwa Kalonzo Musyoka na Kasongo, utachagua nani? Utachagua nani? Na ukipatiwa Kasongo na Punda, utachagua nani?
Asante.
Utachagua nani?
Asante.
Harambee!
Thank you.
Na mkumbuke tuko pamoja na nyinyi.
Mheshimiwa,
Ninaomba kiti ya seneta hapa Kirinyaga.
thank you. Mheshimiwa wa Gatanga Mureu, alafu MCA wa Wamumu wako wapi? Where is MCA?
Haya, Mwea hoye! Mwea hoye! Kasongo ende asiende? Nani haribu mchele? Ni Kasongo. Nani ameharibu mchele? Nani ameua Gen Z? Aende asiende? Asanteni sana, hata watu wa Murang'a wanasema Kasongo ni one one.
Thank you.
Asante sana.
MCA wa area, alafu parliamentary aspirants wakiwe tayari. Dakika moja moja. MCA.
Harambee! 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 Kasongo aende asiende? Nilimwambia mimi sikuwa namtaka, mlijua ninajuanga. Nĩmũgwĩtĩkĩra Kasongo athiĩ? Weche nĩegũikara? Sana ĩraruta wĩra? Sana ĩraruta wĩra? University kĩrĩa iraruta wĩra? Mandagĩtarĩ mathiĩte kũgoma? Kũrĩa nĩ kwanyitanire ũguo andũ moe kura nĩgetha mũthenya wa kĩthurano tũinũkie Kaso mpaka kwake nyumba. Harambee!
Wewe mheshimiwa utasimama na chama gani? Sema utasimama chama yako ni gani?
Mimi nilichagua na Jubilee na watu wa Momo nashukuru sana mwanjagũri na kĩama kĩrĩa gĩtendekanaga, lakini this time tunaenda na DCP.
Basi asante.
Weche!
Haya, thank you. Kwa kiti cha mbunge kuna wale wanataka, kuna huyu Wangechi anataka kusimama kiti ya mbunge.
Harambee! Harambee! Mwea Babes ndiye anaongea sai. Ati nani? Mwea Babes, ati nani? Ati nani? Tunasema hivi, kuna kitu moja nataka kuambia, ndio Ciagine kufika maji ya kukunywa. Mainge must. Semeni Mainge must do what? Hebu nisaidieni kuimba Mainge must go. Mainge must go. Mainge must go. Mainge must.
Asante mheshimiwa, thank you.
Kasongo, Kasongo must.
Haya, kuna huyu Ken.
Tuonaneni, asanteni.
Nani mwingine hapo anasimama? Huyu Kavinga Wadhayo.
Haya, haya, Wamumu nĩ inyuĩ mwatũheithia gĩtĩo na ithuĩ tũtikariganĩrwo nĩ inyuĩ maya Ngai. Mimi nawapenda na mnajua hivyo, si ndio? Githĩ mũtianjĩrire njikare he Rigathĩ nisikize ground. Safari hii tuko pamoja. Wangapi tuko pamoja pande hiyo? Asante sana, asante sana, asante sana.
Kuna huyu anaitwa Ken. Huyu Ken, simama hapo. Huyu Ken.
Oe! Ciagine!
Harambee! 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 Siagine mpo?
Haya, sawa sawa.
Siagine mpo? Wamomo mupo? Wamomo mupo? Huyu ni Ken Daktari. Huyu ni Ken Daktari. Rigathi, tusimame na Rigathi. Si mliniambia nimletee Rigathi hapa Siagine? Si mliniambia nimletee mzee? Na nikamuona nikamwambia, tusimwambie nini? Tumwambie DCP. Na Ken anaitisha kiti ya MP 2027.
Asante.
Na wewe kama umetoka mahali umetoka, Imwea, sisi tunachagua wetu.
Thank you.
Harambee! Harambee!
Haya, asante. Thank you. Haya, tuna huyu mheshimiwa Nderito anataka kiti cha MP. Alafu mheshimiwa Gitari.
Halo! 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 Wamomo je! Wamomo wa! Wamomo we! Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua, nĩngũcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa
Tulia, tulia, tutapatia Gen Z moja. Ngoja Gen Z. Wewe Gen Z ngoja kidogo. Wacha mheshimiwa amalize alafu nitakupatia. Haya, mheshimiwa Nderito, half a minute.
munyamaze. Asante sana, asante sana mheshimiwa. Rekei ndĩmwĩre ithuothe tũrarũa kĩndũ kĩmwe, ũtongoria mwega thirikari-inĩ itũ, na ithuothe tũrauga no nginya tweherie Ruto, no nginya twĩke atĩa? Na mheshimiwa Rigathi wa Gachagua, nĩ tũgũcoka gũkũ tondũ arĩmi aitũ nĩ mararĩha 150 billion every year na nĩ magĩte nginya maĩ, nĩ magĩte nginya mbeca cia gũthondeka barabara, na icio mbeca matigũcoka kũrĩha thirikari. Nĩkĩo ngũria gĩũthi kĩao nĩ tũgũtharia twarĩre kĩngĩ na tũtigweterera 2027.
Sawa mheshimiwa. Thank you.
Ngai amũrathime, mũtigwo wega andũ a Ciagine.
Iko women rep.
Thank you very much.
Haya, huyu governor Ndambeli, deputy governor.